Sasa hivi ukitaka kujua ukubwa wa nyimbo na ngoma ambayo imetokea kupendwa sana, huwa tunaangalia sana upande wa YouTube trending. Ehe, hii ndio sehemu ambayo mashabiki pia wanadhibitishia kuonyesha ukubwa wa ngoma ambayo imepenya zaidi mtaani. Sasa Marioo ameandika historia mpya bwana, baada ya video zake mbili, nazungumzia ngoma ya Visualizer ya Mvua ambayo ameachia kama siku 2 zilizopita na video ya Hahaha official video ambayo alikuwa amejaza mastaa kibao ndani kushika nafasi ya kwanza na ya pili kwenye YouTube trending now kipande cha Tanzania. Hatua hii inathibitisha nguvu yake ya kisanii na mapokezi makubwa ya kazi zake mbili zilizotoka kwa kufuatana ndani ya muda mfupi kabisa. Kwa lugha ya muziki bana, hiki ni kisa kinachosimulia ubunifu na uwezo wa Marioo kutoa muziki ambao unapenya mioyoni mwa mashabiki na kwa haraka kabisa, hasa mwanzoni mwa nusu ya pili ya mwaka huu 2025. Nyimbo hizo bana zimekuwa kubwa mtandaoni zikitambaa pia kwenye TikTok ambao ni mtandao ambao pia huwa unakimbiza nyimbo nyingi sana, moja ya majukwaa makubwa sana ya ambayo yamefanikiwa kukuza umaarufu wake. Hii inaweza kuonekana kama njia panda muhimu kwa CEO huyu wa Bad Nation na kuelekea hatua yake kubwa za kimataifa kwa kuwa ameonyesha uwezo wa kutoa hits mfululizo bila kupoteza mvuto. Takriban miezi 7 iliyopita, albamu yake ambayo inajulikana kama The Good Son bana imechangia zaidi kudhibitisha ukuaji wake na jina lake kiujumla kama hitmaker asiye na mipaka anayeheshimika na wasanii wenzake, vyombo vya habari na mashabiki pia. Amekuwa so consistent kiasi kwamba kila anachokifanya ngoma yake bana hafanyi kwa kubahatisha. Sasa Marioo bana, kupitia hiki ambacho nimetoka kuambia, inaonyesha kabisa kwamba nguvu yake kwenye game la muziki imetosha yeye kuweza kuwekewa kwenye group la top 5. Na sasa hivi by the way, Tanzania kuna mjadala ambao unaendelea kuhusu nani ambaye tunaweza wasanii ambao tunaweza tukaweka kwenye top 5, yani big 5. Ehe, sababu mara nyingi tumekuwa tukisikia majina ya Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny, tumekuwa tukisikia Zuchu, tumekuwa pia tukisikia Alikiba, lakini sasa Marioo kaja hapa katikati na mashabiki wamevurugika, wanashindwa kujua Marioo atamweka wapi. Je, anafiti kuwekwa kwenye top 3 ama big 3 ama top 5 katika wasanii ambao wanafanya vizuri, sababu sio kwa nguvu hii na spidi ambayo anazidi kuja nayo. Lakini kifupi ni kwamba ngoma yake bana, hizi ngoma zake mbili zimetokea kukubalika kwa muda mfupi kabisa, ngoma zimekimbia kinoma, yani kwenye trending ya YouTube sasa hivi ngoma zimefuatana, yani moja na nikizungumzia ngoma ya Mvua imekamata nambari ya kwanza na ni visualizer tu, sio official video, lakini pia kuna official video ya ngoma ambayo inajulikana kama Haha ambayo na yenyewe imekamata nafasi ya pili. Zote zinafanya vizuri sana kwenye music trending ya kule Tanzania.